Shufaa Herbs Ruqya Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi ilayhi nushur. Na ndugu katika imani, karibu tena katika darsa la Ustadh Wembe Online TV. Usikose kusubscribe iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii, usikose kusubscribe ili uendelee kupata darsa mbalimbali kila wakati ambapo tutakuwa tunatoa vipindi mbalimbali. Leo hii insha Allahu taala tutaelezana jinsi ya kutumia kioo katika uvutaji. Jinsi ya kutumia kioo katika uvutaji. Hapa kioo kina faida nyingi ama kina siri kubwa sana katika kuvuta. Ndugu katika imani, kuvuta huwa ni mahudami maalumu ndio wanatumika katika kuvuta. Talasimu unayoiona hapo ni lugha ishara ya mahudami katika kufanya nini? Katika kutekeleza lile jambo unalolitaka. Hiyo talasimu unayoiona hapo ni lugha ishara ya kuwatuma ama kuamrisha mahudami watekeleze jambo fulani unalolitaka. Kwa mfano, siku ya leo hii tutaelezana vipi kioo kinaweza kuvuta mtu aliye mbali, aidha kumvuta mtu katika njia ya kimapenzi ama kumvuta mtu aliye mbali, mfano mume aliyetelekeza familia yake, ameenda amekimbia. Sasa mke ama mama watoto anataka mume arudi, basi atatumia kioo hicho ama talasimu unayoiona hapo utaiandika kwenye kioo kama ilivyo. Iwapo wewe ni mume, basi mke amekimbia ametelekeza watoto, basi utaandika talasimu hiyo, kisha utaiandika kwenye kioo kama ilivyo. Katika hayo maneno hapo katikati yapo ndani ya talasimu hiyo, ajilibu fulani ila fulani. Iwapo sasa ni ndugu yako alikimbia nyumbani, haonekani, hajulikani mahali alipo, hata kama anajulikana lakini hataki kuja nyumbani, ana miaka mingi, miaka 6, miaka 10, akiambiwa njoo nyumbani hataki, anakuwa mgumu wa kuja nyumbani, basi utaandika ajilibu fulani bin fulani ila hadhil makani, kama sasa ni hapo ndani ya nyumba, fi hadhil makani. Iwapo sasa wewe sasa unataka kumvuta mpenzi, sasa utakuja katika lugha nyingine hapo utaandika ajlibu qulubi fulani bin fulani bimahabbati wa ashiki wa awasi fi fulani wa awasi fulani bin fulani. Katika njia ya mapenzi utaandika jalibu ama ajlibu kalbi fulani bin fulani bimahabbati wa ashiki wa hawasi fulani bin fulani. Sijui kama naeleweka. Ajlibu qulubi fulani bin fulani bimahabbati, yani unamvuta fulani bin fulani kwa mahaba ya kimapenzi, unaona, ila fulani bin fulani. Ajlibu qulubi fulani bin fulani bimahabbati wa ashiki wa hawasi ila fulani bin fulani. Kisha kioo hicho utakichukua, utakifanya nini? Utakichukua kisha utakichupa katika moto mkali. Katika huo moto utaingiza ubani dhukura na ubani mushtaka pale ndani. Kwa mfano sasa hapa sio mambo yanachetezwa tena, maanake chetezo ni kidogo. Utachukua kioo kizuri ama kioo chenye nafasi nzuri ya kuandika talasimu hiyo na manuizi yenye unataka hapo katikati. Kisha utachukua jiko hapo sasa, tabidi sasa utumie jiko la mkaa. Ushaona? Tumia jiko la mkaa, tumbukiza hicho kioo chako hapo ndani, kisha chukua ubani dhukhra na ubani mushtaka, tia pale ndani kwenye moto. Hakikisha moto ni mkali sana. Ushaona? Alafu uchunge hiyo, kwa sababu kikipasuka hapo ni uchunge, hivyo vidude vitakuja kwenye macho.
Kwa hiyo lazima ukuwe makini katika uchomaji. Wakati unaendelea kuchoma, utasoma dua hii unayoiona hapo. Utasoma dua hii: tash tash tashush tashush matash matash hatash hatash ajibu ya sayyidu wajlibu fulani bin fulani. Ushaona fihi hadhi saati. Ehe, utasoma kama unavyoona hapo: tash tash tashush tashush hamtush hamtush. Ushaona? Samahani, hiyo inasomeka hatash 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 hatash. Utaanza tu tash tash tashush tashush hatash hatash ajibu ya sayyiduka wajlibu fulani bin fulani ila fulani bin fulani sari'i fi hadhihi saati min qabli an yanazzalu alayka sayful qatil wallahu a'lam. Tash tash tashush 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 hatash hatash ajibu ya sayyiduka wajribu fulani bin fulani ila fulani bin fulani sari'u sari'a sari'a fi hadhihi saati min qablu an yanazzilu alayka sayful qatil wallahu a'lam. Tash tash tashush tashush hatash hatash ajibu ya sayyiduka wajlibu fulani bin fulani sari'a fi hadhihi saati min qablu an yanazzilu alayka sayful qatil wallahu a'lam. Narudia tena hivyo hivyo mpaka mara 1111. Najua watu wavivu hapa watu ni wavivu, watashindwa da. Mara 1111 unasoma dua hiyo: tash tash tashush tashush hatash hatash ajibu ya sayyiduka wajlibu fulani bin fulani sari'a fi hadi saati min qablu an yanazzalu alayka sayful qatil wallahu a'lam. Tash tash tashush tashush hatash hatash ajibu ya sayyiduka wajlibu fulani bin fulani ila fulani bin fulani sari'u fi hadhihi saati min qablu an yanazzalu alayka sayful qatil wallahu a'lam. Tash tash tashush tashush hatash hatash ajlibu ya sayyiduka wajlibu fulani bin fulani. Hiyo dua hiyo ndugu yangu unaisoma mara 1111. Ukimaliza tu matokeo utayaona hapo hapo, matokeo utayaona ndani ya siku moja, matokeo utayaona hayazidi siku tatu. Hapana, hayazidi siku tatu. Soma hiyo dua kwa umakini, si mbio mbio mpaka unakosea harufi. Soma mdogo mdogo, hata kama utamaliza siku nzima, lakini umesoma kwa sababu unamtaka unayemtaka. Soma hiyo, ukimaliza hapo itakuwa hapo kila kitu kimeisha hapo, kwa sababu kuunguza hapo na kisha moto huo ni mkali, makaa unaongeza huku unaendelea kusoma, unatia bukhuri yako pale ndani, mushtaka na dhukura, unasoma unasoma. Sasa hapa ili kupata wepesi sasa, mfano unaweza ita watu, utaangalia ni watu wangapi, unaweza ita watu 10 kama utawalipa sawa, vile ambavyo mtaelewana. Kila mmoja pale anachukua ngapi? Anachukua 100, anasoma 100 100 100 100. Ushaona? Watu 10 unasoma 100 100 pale, alafu ile 100 ya mwisho na 11 mtu mmoja tu, ama pia mnaweza gawanya hapo, kila mmoja akasoma 10 10. Kwa hiyo kila mmoja atasoma 110, 110. Hapo ni masaa kidogo sana, ni ndani ya dakika hata jisaji moja huwezi maliza. Kwa hiyo kama ni watu 10, kama utawalipa ni sawa, Kama ni we mwenyewe sasa jitahidi 1111 umalize. Kama ni watu 10 utawalipa, basi wasome kwa idadi ya kila mmoja asome kwa idadi ya 110. Hiyo ya mwisho, hiyo moja utasoma we mwenyewe. Ushaona? Ukimaliza hapo basi chukua hizo vitu zako ziweke mahali, ama hizo zitakuwa ni mabaki sasa, hapo ni makaa na majivu, yachukue yaweke sehemu ambapo ni pazuri, mpaka yule ambaye atakuwa amefika, yule unayemkusudia atakuja ndani ya siku moja tu. Ndani ya siku moja atakuja tu, natamani nyumbani mimi, mimi sijui natamani nani, atakuja. Na akija basi andika, hakikisha huo umeandaa kombe la Ayatul Kursiyu na Suratul Ikhlasi kwa wino wa zafarani ya kijani, ama kwa wino wa kijani. Andika kwa wino wa kijani, zafarani ya kijani, utaandika kwenye sahani nyeupe ya kaure, kisha utafuta na maji, yale maji yako yaweke pale. Akija unayemkusudia utamuosha, kwa sababu akija atakuwa katika hali nyingine ambayo akili yake bado iko na wayuwayu, ama itakuwa imekuwa na uzito wa vile ambavyo amevutwa na kuitwa. Unaona? Kwa hiyo utamuosha ili kumactivate katika hali ya kawaida. Ndugu katika imani, masuala ya kuvuta lazima ujue na uwe na daraja ya kuvuta, kwa sababu kuwa na daraja ni kwamba unaweza kuamrisha mahudami. Hiyo ndo daraja ambayo watu wengi hawana. Uwe na daraja ya kuwaita mahudami na kuwaamuru wafanye unachokitaka. Hiyo ndo daraja. Kama huna hivyo basi huwezi, hutaweza, kwa sababu mwili umejaa nuksi, umejaa giza, we mwenyewe uko pangani, umechukuliwa na wachawi, uko pangani. Sasa utavuta vipi? Tafuta mtu mjuzi aweze kukutengenezea vitu hizi na kusomea mambo haya, na wabillahi tofiki utaona mambo matokeo mazuri. Lakini ukijifanya we mjanja mjanja unataka kujifanyia mwenyewe ni sawa ti, lakini uwe na daraja ya kufanya jambo hili, kwa sababu kuwaita mahudami mpaka uwe na daraja maalumu. Ndugu katika imani, darasa hili nalitoa katika sehemu za Kenya, Mombasa, sehemu za Likoni, huku maeneo ya msikiti Bilali. Tunaweza wasiliana katika nambari inayopita katika skrini yako ili tuweze kushauriana katika mambo mbalimbali ya kitiba na dua na kwa ushauri zaidi. Pia iwapo wewe uko mbali na unahitaji kufanyiwa shughuli hizi, unaweza kufanyiwa shughuli hizi. Tunaweza kuwasiliana katika nambari inayopita ili tuelezana vipi tunaweza kukusaidia katika kuvuta unayemtaka ikiwa wewe uko mbali. Kama unaweza kufika ofisini, ahlan wa sahlan, unaweza kufika ofisini ili tuweze kukutengenezea mambo kama haya. Ziko njia nyingi za kuvuta, ziko njia nyingi za kuita makudami, ziko njia nyingi za kutumia dua mbalimbali katika uvutaji. Leo hii kumbatia kioo. Wabillahi taufiki. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili kufanya nini? Ili mwenzako na yeye aweze kupata darsa hii ya Ustadh Wembe Online TV.